Amen.
Mimi naitwa Deborah Philbert, ni mtoto wa hapa.
Karibu sana.
Ninamshukuru Mungu tokea nimekanyaga madhabahu haya, Mungu amekuwa akionekana sana katika maisha yangu.
Amen.
Ni Jumapili ya tarehe 2 mwezi huu,
Jumapili ya tarehe 2 mwezi huu.
Ndio.
Mwezi huu wa 10.
Mwezi huu wa 10.
Ndio.
Baba, ulitufundisha kuhusiana na hofu.
Ile kukataa roho ya hofu. Wangapi walikuwa kwenye ibada hiyo? Habari ya hofu. Tulijifunza Jumapili moja hivi kukataa roho ya nini ya hofu.
Ulitufundisha kuhusiana na kukataa roho ya hofu. Na mimi siku hiyo kweli nilikuwa na hofu sana kuhusiana na matokeo yangu. Na cha pili tena mama akaja akasimama tena akasema tupokee surprise. Yaani siku hiyo ya Jumapili hakikisha unaondoka na surprise.
Hiyo Jumapili hiyo hiyo.
Ndio.
Si unakumbuka ile somo eh? Nini kimetokea?
Basi Jumapili hiyo hiyo pia nikaa nimepokea unabii wangu kwamba yaani matokeo yanatoka mazuri na nitafaulu kabisa. Nitafaulu vizuri. Kwa hiyo yaani baada ya kutoka hapa kanisani niliondoka na vitu viwili. Yaani hofu kwanza iliondoka kabisa, ni kweli niko free kabisa, sina hofu tena na matokeo.
Hallelujah.
Cha pili nikasema namuomba Mungu, yaani huu mwezi usiishe nipate surprise yangu. Yaani niwe surprise kabisa na hayo matokeo. Basi namshukuru Mungu matokeo yametoka jana na kweli nilikuwa very surprised kwa sababu siku zote waga nikipokea matokeo ni lazima kwanza ninakuwa na hofu, naweza nikaumwa tumbo, yaani nakuwa nahangaika. Lakini jana nimefungua matokeo, kwanza nina furaha, siogopi na ninashukuru Mungu. Yaani somo nililokuwa nina hofu nimepata A.
Haleluya. Wangapi wanakumbuka unabii? Kuna somo moja una hofu nalo. Kuna mtu mmoja anakumbuka huo unabii. Vizuri. Umeelewa? Usihofu na wala usiwe na wasiwasi. Muamini tu Yesu. Matokeo yametoka?
Bado hayajatoka.
Bado una hofu? Una hofu na mtihani gani?
Mtihani wa kwanza. Mtihani wa kwanza.
Mtihani wa kwanza? Ndio unahofia? Anasema maana hili somo linarudisha shule. Najua naona hofu, hofu. Kuanzia leo vua hofu, matokeo kule yanabadilishwa. Kwa hiyo nikwambie, ukiwa na hofu unaruhusu shetani aweke matokeo yake kadiri ya hofu ya hofu yako faulu. Ilikuwa ni somo gani?
Ilikuwa somo la medical.
Medical. Haleluya. Wangapi wanakumbuka unabii jamani? Karibia kanisa zima wanakumbuka. Umepata ngapi hilo somo?
Nimepata A.
Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri. Alikuwa na hofu, hofu imeondoka na surprise yake ameipata na amepata A, lile somo ambalo alikuwa ana hofu nalo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu huwa halianguki bure. Sema halianguki bure. Chochote kinachotamkwa kwako cha Mungu acha kikatimie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kama ni kazi ikatimie, kama ni biashara ikatimie. Piga Yesu makofi mazuri.